Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niliye mbele yenu ni Maalim Abdul Karim, na leo nataka niweze kueleza ndugu zangu namna gani ambavyo binadamu wanaweza kufunga ndoa na majini. Namna gani binadamu wanafunga ndoa na majini. Wengi wanafikiri kwamba jambo la kufunga ndoa na majini linakuwa ni la kufikirika, halipo, halina uhalisia wowote. Lakini nikueleze kwamba habari ya ndoa za binadamu na majini hazijaanza leo wala jana. Ni habari za kipindi kirefu sana, nyakati za manabii huko. Ni mambo ambayo hayajaanza leo kama nilivyosema. Kwa hivyo si habari za kufikirika. Habari ya ndoa za binadamu na majini ni habari zilizo wazi kabisa, ni habari zilizo wazi kabisa. Kwa hivyo leo nitaweza kumwelezea binti mmoja wa kijini anaitwa Subiani binti Sultani Sharifu. Unaona? Kwa hivyo tutazungumza kuhusiana na kiumbe huyu. Ni kiumbe mzuri sana, lakini kwanza kabla ya kuanza na somo, naendelea kusihi ndugu yangu usiache kuendelea kusubscribe channel yangu ili usiweze kupitwa na masomo mazito yanayokuja kwa lengo la kuelimishana, kwa lengo la kufahamishana na kupeana faida katika mambo ambayo yanaweza kujenga. Sawa ndugu zangu, na tunasisitiza kusema kwamba huduma zetu zinapatikana kokote kule. Kama namna ambavyo dunia inazunguka, basi sisi tunafikisha huduma zetu kokote kule. Kama mtu anahitajia dawa, kama mtu anahitajia ushauri wa kitiba, kama mtu anahitajia pete za kumwezesha kuweza kubadili mfumo wake wa maisha, hayo yote yanawezekana. Unachelewa wapi ndugu yangu? Mambo yapo na wakati sahihi ni huu. Na leo nitaweza kumzungumzia Subiani binti Sultani Sharif. Huyu ni kiumbe ambaye anatoka katika koo ya kijini, katika koo ya kitawala, katika koo ya majini wenye mali, miongoni mwa familia za kijini zenye mali. Tunasema kwamba wapo binadamu miongoni mwao waliokuwa wanaweza kumiliki mali, ambao wamejaliwa mali, na wapo majini ambao wao wanatoka katika tawala zenye mali. Na sio kila kiumbe ama sio kila jini unayemsikia kwamba anaweza kukupa mali. Wapo wengi sana, na hii ni idadi kubwa, ambao wanashirikiana na majini ambao wanaendelea kuwapa umaskini, kuwaletea hasara katika biashara, kuwaletea mikosi na vifungo vya aina mbalimbali, hivyo kuwafanya watu wao waendelee kuwa maskini. Hiyo ipo wazi. Na kuna watu wamepata utajiri mkubwa sana kwa kupitia majini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, lakini itategemeana kwamba wewe unashirikiana na kiumbe gani, ama wewe umeweza kuoa kiumbe wa namna gani. Kwa sababu jambo la wanadamu kuoa majini sio jambo geni. Katika jamii zetu kuna watu ambao wamekwisha kufunga ndoa na majini na uthibitisho upo wa kutosha. Uthibitisho upo wa kutosha. Kwa hivyo ni vitu ambavyo sio vitu vya kufikirika, ni vitu ambavyo vinaeleweka na watu wanapitia vitu hivi kwa lengo la kujipatia mali, kwa lengo la kujipatia umaarufu, kwa lengo la kujipatia ujuzi wa aina fulani fulani. Kwa mfano, wengine wanataka kuwa mabingwa katika uandishi wa vitabu. Sasa lazima uwahitajie uwepesi wa kuweza kuoa mwanamke wa kijini kwa lengo la kumfungua kimaarifa, aweze kuwa na ustadi mzuri, aweze kuwa na uelewa mzuri na usaidizi wa jini katika uandishi wa vitabu. Kuna watu wanataka kuwa mabingwa katika masuala mazima ya tiba za asili. Hivyo ndio maana wanatumia uwepesi wa kuweza kuwaoa majini kwa lengo la kuweza kujifunza tiba kwa undani zaidi, kwa lengo la kuwasaidia watu. Kuna wengine wako pale kwa lengo la kupata mali. Hivyo katika utafutaji wake anaona ni mgumu sana mpaka aweze kuwa na mwanamke wa kijini kwa lengo la kusaidia upatikanaji wa mali hizo. Na kuna wanadamu ambao tayari wao wameshakwisha kufanikiwa kwenye mali, wamepata mali, lakini wana uadui mkubwa. Hivyo inawahitajia wao kuweza kuoa mwanamke wa kijini kwa lengo la kuweza kulinda mali zao, kwa lengo la kulinda usalama wao. Hivyo kuna watu wengine wanapenda kujifunza elimu ambayo haionekani kwa macho ya kawaida. Hivyo itamhitajia mtu huyo aweze kuwa na mashirikiano mazuri, na mashirikiano mazuri ni baina ya ndoa ya mwanadamu na jini. Hivyo utapata ushirikiano mzuri wa kuweza kuujua ulimwengu wa siri katika namna sahihi, wa kuweza Kujua taratibu zilizokuwa nzuri katika ulimwengu wa kibinadamu tunaoishi na ulimwengu wa siri. Hivyo kiumbe huyu kuna namna ambavyo binadamu anaweza kumpata na akampata katika usahihi mzuri, akaweza kumsaidia katika namna nzuri, akaweza kumpatia pete yake, akaweza kumudu mahitaji yake anayoyahitajia kwa kuweza kumiliki kama mke wake wa halali. Manake ni ndoa inafungwa katika usahihi ambao unakubalika kabisa. Na ili ndoa iweze kupita lazima wapatikane mashahidi wa pande zote mbili. Apatikane yule anayeoa na apatikane muozeshaji. Kwa hivyo huu ni uthibitisho tosha kwamba zipo ndoa katika namna sahihi kabisa ambazo mwanadamu anaweza kuoa jini na wapo majini ambao wanaoa wanadamu. Ni vitu ambavyo viko wazi. Sasa utafanyeje ili wewe kokote kule uliko uweze kupata mwanamke wa kijini, uweze kupata mwanaume wa kibinadamu? Wapo majini wanahitajia wanaume wa kibinadamu, wapo majini wanahitajia wanawake wa kibinadamu. Hivyo mimi nipo hapa kwa kuelekeza njia hizi, kwa kuwafundisha wanadamu na majini. Wapo majini ambao wananifuata wananiuliza namna gani ambavyo wanaweza wakapata wanawake wa kibinadamu. Kwa hivyo wewe jini kokote kule unaponisikia, wewe mwanadamu kokote kule unaponisikia, mimi ni mwalimu wa wote bila kubagua, ni mwalimu wa wanadamu na ni mwalimu wa majini katika masala mazima ya maisha halisia ya kibinadamu na maisha halisia ya majini. Kwa hiyo kuna majini pia ni domozege. Watu wanajua kwamba binadamu tu ndo madomozege, lakini wapo majini ambao hawawezi kutongoza mpaka wanatumia mbinu ya kumuingilia mwanamke akiwa amelala usingizini. Hivyo mimi nakuwa naelekeza katika taratibu, na wapo majini ambao wanapata tiba kwangu na wasaidia mambo ya dawa za biashara na mambo mengine. Kwa hivyo nisikilize kwa umakini mkubwa sana, uwe ni mwanadamu uwe ni jini, basi utanifata katika taratibu hii. Jambo la kwanza litakalokuhitajia, lazima utafute kuku aliyekomaa, awe kuku mweupe kabisa. Alafu utafute mto unaotiririsha maji. Tafuta mto unaotiririsha maji, sio maji yaliyotuama, maji yanayotembea. Ukishakuwa umepata hivyo, tafuta cheni ya dhahabu. Tafuta cheni ya dhahabu. Ukishapata ile cheni ya dhahabu, manake utaitia katika manukato mazuri. Utaitia katika manukato mazuri. Ukishaiweka katika manukato mazuri, ina maana itakaa kwa muda wa siku 3. Baada ya siku 3 utaichukua, utaivaa kwa muda wa siku 4. Wakati tayari umekwisha kumwandaa kuku wako mkubwa ambaye amekomaa vizuri, na muda wote unamfukiza ubani maka, unamfukiza kuku huyo ubani maka kwa kuchanganya na majani ya mtende, kwa kuchanganya na makuti ama majani ya mnazi wa Kipemba. Nimeeleweka vizuri ndugu zangu? Basi utafanya hivyo katika hizo siku 4 zilizobaki, lakini wakati huo huo unajitahidi kuoga ambari nyeupe. Unatumia ambari nyeupe ile unaichanganya kwenye maji ya marashi, unatumia kuoga mfululizo katika hesabu za hizo siku 7. Maanake siku ya 7 utakuwa umebeba shuka jeupe, umebeba shuka jeupe, lakini uhakikishe umeandaa sehemu safi ya kuweza kumpokea mgeni huyu, kumwelekea akakae katika sehemu hiyo ambayo wewe umekwisha kumwandalia. Nimeeleweka vizuri ndugu zangu? Kwa hivyo utatoka wewe peke yako saa 8 ya usiku kuelekea kwenye mto unaotiririsha maji ukiwa na vifaa vyako. Lazima uwe na perfume, lazima uwe na nywele bandia, nywele za mwanamke bandia, nywele za mwanamke bandia uwe nazo, uwe na manukato hayo. Ukishakuwa na manukato tayari, hivyo vitu unaweka kwenye shuka, unakuwa na ile cheni yako, unakuwa na kuku wako huyo. Sasa ikiwa kama wewe ni mwanamke unahitajia mwanaume wa kijini, sawa? Basi yale maji, ule mto utauelekea mbele, manake maji yakufate kwa nyuma. Wewe ukiwa ni mwanamke unahitajia kuweza kupata mwanaume wa kijini, na ikiwa wewe ni mwanaume unahitajia mwanamke wa kijini, basi hakikisha maji yale yanapita mbele yako, yaani uyaone yale maji yanapokuja, ila mwanamke asiyatizame yale maji yanapokuja, maji yamfuate nyuma, akiyaona kwa mbele yanapita yanaenda, sawa. Baada ya hapo ukiwa umefanya hivyo, basi utamkamata yule kuku, unamzamisha mara tatu kwenye yale maji, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume. Baada ya hapo, chukua kisu chako, kaa kando kando ya mto huo, mchinje huyo kuku, mchinje huyo kuku kwa kutumia jina tukufu la Mwenyezi Mungu.
Utamchinja katika taratibu zote zinazohitajika kwa namna ya kuchinja. Basi utamwacha huyo kuku aende zake kwenye huo mto ambao unatembea. Basi wewe utachukua ile cheni yako, utaweza kuisafisha katika maji yayo ya mtoni, utairejesha kwenye ile shuka yako, utapuliza hayo manukato katika mto huo. Basi kusanya vitu vyako vilivyobakia, kwa maana unaondoka na hiyo cheni yako, unaondoka na hiyo shuka yako kuelekea katika mji wako na hayo manukato yaliyobakia. Hakikisha shuka hiyo ulioenda nayo mtoni, basi ukaitandike katika kitanda. Tandika vizuri katika kitanda chako. Basi ukishatandika katika kitanda chako hicho, umeshatandika hiyo shuka yako nyeupe, basi hakikisha ile cheni yako utaiweka katikati ya kitanda, na uhakikishe katika siku tatu zitakazofuata baada ya kufanya zoezi hilo, siku tatu za mbele, basi uhakikishe unakuwa ni mwenye kuvaa nguo nyeupe na ni mwenye kujifukiza ubani maka na manukato kwako yasiwe ni yenye kukauka. Yaani manukato yawe ni yenye kutawala katika chumba hicho, hasa nyakati za usiku. Basi hakika hazitazidi siku tatu zaidi, basi utakuwa umeweza kufikiwa na binti mrembo sana ama na mwanaume mzuri handsome ambaye hajapata kuonekana. Basi atakutolea salamu kwa upole na atakuuliza shida yako ni nini ambayo wewe umefanya kumwita. Sio kwamba ajui kile ulichokuwa ukifanya ni nini, sio kwamba ajui lengo lako ni nini, ila anataka uthibitishe wewe mwenyewe kwa kinywa chako kwamba nimekuita wewe binti mfalme kwa lengo na dhumuni la kunisaidia mimi katika mali za hapa duniani, na unisaidie kuniongoza katika mwongozo mzuri ambao tumeamrishwa niweze kupata maisha ya peponi. Sawa? Kwa maana Mwenyezi Mungu ndo anamjalia mtu kuingia peponi, ama Mwenyezi Mungu amjalii mtu kuingia peponi. Na kama Mwenyezi Mungu atashindwa kumjalia mtu kuingia peponi, maanake mtu huyo ataingia katika moto wa jahannam. Sawa ndugu zangu. Kwa hivyo utamwambia akusaidie katika maisha ya dunia na akhira. Sawa. Na vile vile utamtamkia maneno kwamba nakuhitajia wewe uwe mke wangu. Uwe mke wangu, uweze, nahitaji na nategemea niweze kupata mali kutoka kwako, yani sehemu ya mali ambayo wewe unaimiliki ujinini, basi naomba na mimi niwe ni mmiliki katika sehemu ya mali hiyo, iweze kunisaidia mimi, na nahitaji uweze kuilinda mali hiyo na kuikuza zaidi, niweze kufahamika kokote ulimwenguni. Baada ya kutamka hayo maneno, basi kiumbe huyo ataonyesha ishara kama amekubali. Na kuonyesha ishara kama amekubali, basi atatoa pete yake ya thamani sana. Ataitoa pete yake ya thamani kubwa, atakupatia pete hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hataki uhangaike tena, hataki udhalilike tena. Kwa hivyo atakupatia pete hiyo kwa lengo na dhumuni. Usipate tabu, usihangaike. Wakati mwingine unapomhitajia sehemu yoyote ile, ili mradi kwamba iwe ni sehemu yenye utulivu, basi utavaa pete yako hiyo, utavaa pete yako hiyo, utaivaa katika kidole chako cha ndoa. Utakapoivaa pete ile, atajua kwamba yeye anahitajika katika eneo hilo, basi atafika katika taratibu nyingine tofauti na zile ambazo wewe umetumia mwanzo kuweza kumtafuta. Hivyo mtazoeana katika utaratibu huo, na yeye atakupatia taratibu za wewe namna gani mtaweza kufunga naye ndoa, akawa mke wako wa halali katika utaratibu mzuri kabisa, na wewe ukawa ni mwenye kupata mali, ni mwenye kufaidika na mali. Hakika kuna faida kubwa juu ya hili, japokuwa hakuna jambo ambalo halikosi hasara. Kila jambo lazima liwe na faida na hasara, lakini tunaangalia jambo ambalo utaenda nalo liwe ni jambo ambalo faida zake ni nzuri na zimezidi hasara. Kwa maana majini wana wivu zaidi, majini wana wivu zaidi. Yaani sisi binadamu tuna wivu, lakini majini wana wivu zaidi. Kwa hivyo kama utapiga hatua kutaka kuingia katika ndoa za majini, basi uhakikishe kwamba wewe sio mtu wa macho juu juu, sio mtu wa tamaa zilizovuka kiwango, sio mtu wa mambo ya wanawake, kwa sababu utafupisha uhai wako ama utajitengenezea matatizo makubwa ambayo hautoweza kupata tiba sehemu yoyote ile. Sawa? Kwa hivyo haya mambo sio ya mchezo mchezo. Hivyo unapotaraji kutaka kuyakaribia mambo haya ama unahitaji ushauri zaidi, tuweze kukusaidia. Kuna wengine wanasema kwamba wao hawawezi kupitia taratibu kama ambavyo nimeweza kuelekeza, lakini wao wanahitajia mambo kama hayo. Basi usihangaike, usipate shida.
Tunaalika pete za majini ambazo pete hizo zinafungua mlango wa ndoa baina ya binadamu na majini, na mtu akaweza kupata pete hiyo kokote kule aliko na ikaweza kumuunganisha na kiumbe huyo kwa kafara maalumu ambazo tutaweza kuelekeza kwa makubaliano baina ya muhitaji na sisi ambao tunampatia kitu hicho kwa maelekezo na taratibu na masharti. Mambo haya yapo, usihangaike, usipate tabu. Ni wenu Maalim Abdul Karimu. Msiache kusubscribe chaneli yangu ili kuzidi kupata faida zaidi katika masomo mengi ambayo unazidi kuyatoa ili wengi muweze kunufaika. Najua wapo wengi wenye changamoto nyingi ambao pengine wako mbali, basi usiwe na mashaka yoyote, uwe uko ndani ya nchi, uwe uko nje ya nchi, huduma yetu inafika popote pale. Tunasema dunia inavyozunguka na sisi huduma zetu zinazunguka hivyo hivyo. Usiwe na mashaka kabisa, wasiliana na Mwalimu Abdul Karimu uweze kutatua changamoto zako insha Allah.